Anengwe asinengwe? Asante sana.
Huyu ni muso, ni kuso kweli. Anengwe kanda kanengwe. Anengwe asinengwe. Hai, asante ndugu Nzili. Sasa nitamwalika kijana mtoto wa Maumau. Unataka kumwona? Seneta wa Nyandarua. Seneta wa Nyandarua. Thank you.
Changamwe oye! Changamwe oye! Changamwe harambee! Changamwe harambee! Na muko wengi na mmetokea nyinyi wote.
Hebu salimia wale wako juu kwa huko kwa wasalimie.
Na mpaka iko wengine wako huko juu. Changamwe harambee! Wacha nione watu wanasema one time, one time, one time, one time, one time. Nikisema harambee, nataka sema one time kubwa, kwa sababu iko mtu tunafanya naye kazi anaitwa Mohamed Faki, senator wenu, ananiambia hapa iko watu ya two term. Sasa nataka useme one time kubwa mpaka Mohamed Faki asikie harambee. Kasongo aende asiende? Mwizi aende asiende? Mwizi aende asiende? Muuaji aende asiende? Basi mimi ndio naitwa Senator Methu, Senator wa Nyandarua. Senator alikutana na William Ruto. Nilikutana na yeye William Ruto, nikamwangalia macho kwa macho, nikamwangalia William Ruto mimi mwenyewe, nikamwangalia mimi mwenyewe, nikaona ndio huyu Kasongo yule tumetafuta siku nyingi, nikimwangalia najificha. Nikakutana naye siku moja, nikamwambia nakuheshimu lakini, namheshimu lakini, Changamwe tunamheshimu lakini, wacha nione watu wanasema hatumuogopi, hatumuogopi. Yeye nimemsikia akilia, anasema tunamkosea heshima tukimwambia hatumuogopi. Wewe Kasongo, wewe hata wewe mwenyewe nikuulize, nani anaweza kuogopa mwizi? Nani anaweza kuogopa muuaji? Nani anaweza kuogopa mtu anasema tupigwe risasi? Kwanza wewe Kasongo umetupatia leakage na tumejua. Siku ile umepata madaraka wewe, umesema vijana kama sisi tupigwe risasi ya mguu. Tumepiga hesabu tukapiga hesabu, tukaona kama saa hii unasema tupigwe risasi ya mguu, tukikupatia hata mwingine atasema tupigwe risasi wapi? Atasema tupigwe risasi wapi? Kabla hujapiga sisi risasi kichwa, tutakuwa tumefikisha yeye nyumbani. Na zamani tulikuwa tunasema hii mtu ataenda Sugoi, lakini tumebadilisha mawazo. Nimeongea na watu huko Sugoi, wameniambia hakuna siku mwizi na muuaji anapelekwa Sugoi. Wametuambia hii mtu anaitwa Kasongo. Na mimi sijui kama hii watu wanaweza kubali. Wakiweza kubali Kalonzo Musyoka na Rigathi Gachagua, wakiweza kubali, kama wanaweza kubali, waangalie kijana mdogo mtoto ya Maumau kama mimi, wanipatie kazi ya waziri wa masuala ya ndani, mimi wanipatie wiki mbili niweke hii Kasongo ndani. Awekwe asiwekwe, afungwe asifungwe, mwizi afungwe asifungwe. Wacha nione watu wanasema afungwe, afungwe, afungwe. Mwisho, mwisho nimeona huyu Kasongo ako huko Mount Kenya leo analia akisema ati hawezi kupigia watu magoti, hawezi kuambia watu, hawezi kuosha watu vyombo ndio wampatie kura. Wacha nikwambie wewe Kasongo, kwa sababu wewe Kasongo, na unajua kamera yake ni hii, mimi najua. Na mimi najua anaangalia. Najua. Wewe Kasongo, wewe. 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 Wacha nikwambie wewe Kasongo, hata utupigie magoti, hata utuoshe vyombo, mambo yako tumemalizana na wewe. Kura haiwezi patikana. Wewe ni mtu ya kwenda nyumbani. Mwisho nimeambia mtu anaitwa, nimeona mtu anaitwa Hassan Joho ama anaitwa Hassan nani? Akilia huko Malindi kwa sababu alisema hapa hatutafika. Wakaondoa askari wakasema hapa tukikuja hapa tutapigwa mawe. Hapa ni wapi? Walisema hatutafika Mombasa, hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Wacha nione watu wanatukaribisha Mombasa, Mombasa, Mombasa. Watu ya Mombasa hii, nyinyi mko na nafasi ya kujikomboa kutoka kwa hiyo familia ambao wanasema tukikuja hapa lazima tuombe ruhusa. Wanasema kabla mtu akuwe governor lazima aende aombe ruhusa. Mimi nataka niwaulize, kama mnapanda kiongozi shupavu, kiongozi anaweza kujibu Kasongo, kiongozi anaweza kuangalia Kasongo kwa macho, amwambie wewe Kasongo, wewe umetuzoea, umetuzoea, Kasongo. Kasongo. Mkitaka kiongozi kama huyo, naomba kwa heshima mtupatie kiongozi huyu, kijana huyu Simba, kijana huyu anaitwa Mohamed Ali. Huyu kijana ametishwa, lakini amesimama imara. Huyu kijana amepatiwa pesa, lakini amesimama imara. Mtasimama na huyu kijana? Mtasimama na huyu kijana? Hii mashida kijana anaitwa Mohamed Ali. Nimesikia iko shida kubwa sana hapa port. Zamani ilikuwa inaitwa Kenya Ports Authority. Leo nimeambiwa na kijana mwingine karibu inabadilishwa jina, ati inaitwa Rift Valley Ports Authority.